Kombe la Shirikisho la Afrika linaendelea hii leo huku Azam FC wakimkaribisha Pyramid katika dimba lao la nyumbani la Chamazi, ambapo takriban ya mashabiki wanaozunguka uwanja ule wa Azam na wengine wanatoka nje ya Chamazi hile wataenda kushuhudia katika big screen ya mchezo huu wa Azam dhidi ya Pyramid, ambapo hapa Azam FC wameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoanza dhidi ya Pyramid. Golini anasimama Mathias Kigonya, 2 ni Nicholas Wadada, 3 ni Edward Manyama, 4 ni Daniel Amo, 5 ni Abdaraheri, 6 ni Sospeter Bayana, 7 ni Charles Zulu, 8 ni Paul Katema, 9 ni Idris Ambombo, 10 ni Neva Tigere na 11 ni Seleman Idi. Na wachezaji wa akiba yuko Wilbuld, yuko Hamahama, yuko Kangwa, yuko Lusajo, yuko Domayo, yuko Fini, yuko Ismail, yuko Lyanga, anamalizia na Kola. Hicho ndicho kikosi cha Azam FC ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Pyramid. Na upande wa Pyramid kikosi chake yuko Ekrami, yuko Hamdi, yuko Galali, 2, 3 ni 4 ni Gabri ambaye ni captain, Faithi, 7 ni Tafik, 8 ni Donga, Eriki ni 7, Eric, 9 ni 8, 8 ni Eric, 9 ni Esa, 10 ni Sobi na 11 ni Adel. Na wachezaji wa akiba yuko Mahdi, yuko Mansur, yuko Kabi Gabia, yuko Sami, yuko Maihud, yuko Semeda, yuko Hassan Wadi na Dodo. Hicho ndicho kikosi vya hivyo ndivyo vikosi vyote vya timu zote mbili ambazo zitakaweza kwenda kukabiliana katika mkondo wa pili, ambapo Azam anakabiliana na hawa Pyramid. Kwa hiyo kwa Tanzania tunawatakia heri wa Tanzania wengine tena baada ya biashara jana kuweza kutuonyesha au kutupa raha mashabiki au wapenzi wa soka katika nchi ya Tanzania baada ya kutupa raha kwa kuweza kumbuiza magoli 2-0 yule Mwarabu kutokea Libya, Al Ahly ya Tripoli ya nchini Libya. Leo hii kuna Waarabu wengine wanaingia ambao wanatokea nchini Misri. Je, wa Tanzania tunawaombea heri Azam FC waweze kuibuka na ushindi ili kuweza kufika hatua ya pili ya mchezo huu ambao watakwenda kupiga Misri, waweze pia kushinda na kuweza kusonga mbele katika mashindano haya ya kombe la shirikisho. Sisi 2GENDAH TV tutakuletea update ya mchezo huu utakapoendelea kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.